Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hakuna kitu kina ambacho kinaumiza moyoni kama mapenzi.
Kwa hiyo umelewa blaza?
Kama uwezi basi uendelee kukaa kimya na mimi niendelee kukaa kimya.
Kwa hiyo leo unaona broiler ndo anatumia hela vibaya eh?
Vibaya sana.
Mi Sasha liko mtu muhimu eh?
Kipindi hichi ni kipindi ambacho ni kuombe tu uache mazoea na mtu anaitwa Diana.
Hapana Recho. Yaani ni kwamba tu kifupi ni kwamba Brayo hanielewi. Umeona? Na siwezi kumuelezea sababu hasa inanifanya mimi nisifanye nini? Nisimpigie simu, nisimtumie message. Hii kwa sababu ipo ndani ya familia. Lakini kiufupi ni kwamba nimemuomba sana asinipigie simu wala asinitumie message. Umeona? Ni kwa muda mfupi tu, yaani mfupi sana. Nitamtafuta mwenyewe.
Sheila yule ni kakaangu. Siwezi kusema kwamba sijui namtetea labda yeye wewe uko sahihi kuondoka au yeye yuko sahihi kulalamika kwamba wewe umeondoka. Mimi nalia na hali yake aliyokuwa nayo sasa hivi. Brian ni mtu mwenye furaha, unajua? Kila saa na furaha, lakini tangia ulivyoondoka wewe hali si shwari. Kwa hiyo naomba hata ungejaribu hata kuwasiliana naye kwenye simu, umjulie hali. Lakini ukisema jamani, mimi sijui simu naiweka chini, sitaki anipigie sijui nini nini. Yaani kwa hali aliyofikia sasa hivi si Brian namjua mimi kakaangu yule. Yaani tangia ulivyoondoka hali si shwari kabisa.
Yaani Recho, sijui hata nikwambieje. Unafikiri mimi napenda kwamba Brayo awe na hali ile? Sipendi hata kidogo. Mimi mwenyewe sipendi hali nilionayo sasa hivi. Lakini nitafanyaje? Ni mambo ya kifamilia. Eh?
Sasa mambo ya kifamilia si mueleze na yeye ayajue.
Yaani mama, mimi siku hizi familia yangu haina amani.
Kwa nini mwanangu?
Mama, mimi mume wangu simuelewi. Tena mama, na wasiwasi sana kwa sababu siku hizi yani kila siku nikipita hivi Sheila, nikienda huku Sheila, nikipita nikimsalimia anaitikia Sheila. Utafikiri Sheila ndio ameshakuwa wimbo wa taifa huko.
Mama ni si mdogo wake.
Na hisi atakuwa anamtafutia wanawake.
Mwanangu, usifike mbali kwa mawazo hayo. Unajua katika ndoa kuna mambo mengi. Katika ndoa utakuta matatizo kibao, lakini usione watu wanakaa miaka 30, 40, 50 wanavumilia. Alafu vile vile ukiwa na tatizo ukiliona, hebu jaribu kumwita kwanza mme wako, ukae naye, umuulize vizuri taratibu. Sio wewe moja kwa moja unawaza unamwazia mtu eti mtu fulani. Usifanye hivyo mwanangu.
Mama, nisikilize. Vikao nimeshaweka. Yaani mpaka nimekuambia. Yaani unajua kwamba mimi jinsi gani huwa ni mvumilivu. Yaani mpaka nimekwambia mama.
Alafu mwanangu, unakumbuka daktari alikwambia usiwe na mawazo mawazo au kuhusu mtoto tena utaki.
Nimeshamueleza kwamba siwezi, yani siwezi kumuelezea mtu yoyote. Kifupi ni kwamba siwezi kumwambia mtu yoyote. Ila itafikia tu wakati nitamueleza kwamba sababu ni 1 2 3.
Ana familia nao wanamiliki simu.
Ndio maana nakwambia Theodora, siwezi kukuambia chochote kwa sababu ni mambo ya kifamilia.
Mimi nauliza familia wanamiliki simu, Sheila?
Hawamiliki, lakini nashindwa tena nikuelezeje yani. Sijui nikuelezeje yani. Unajua nipo kwenye mtihani sana. Hii simu yangu hii inakaa ndani. Siwezi kufanya chochote hii simu, kwanza naizima masaa 24. Umeona?
Wewe ungekuwa katika hali ya Brian ungekuwaje? Yaani tuseme yani umempata mtu ameanzisha mapenzi vizuri, mnapendana. Alafu then katikati pap yule mtu kaondoka bila hata yani haujui sababu ya msingi hauijui. Anaficha. Wewe ungekuwa unaficha, wewe ungekuwa katika hali gani? Yaani kama yani chukulia ndio uko katika hali ya Brian. Tuachane na mambo sijui na ya kifamilia.
Lecho.
Wewe chukulia tu, fikiria position yake. Simtetei. Simtetei. Fikiria position yake.
Sawa, lakini hali alionayo na mimi ninayo hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia hivi vitu sio kwamba mimi na mimi navipenda. Hapana, lakini nitafanya nini? Ni mambo ya kifamilia.
Sio kwamba mtoto simtaki mama, mtoto mimi namtaka mama.
Sasa kwa nini unakaribisha vitu hivyo?
Mimi sielewi sasa hivi. Sio kwamba ninakaribisha mama, mimi sikaribishi.
Eh?
Carlos anachonifanyia ni mimi naumia. Umeelewa? Yaani ndoa yangu haina amani, sina amani, ninaumia. Na sio kwamba ninakaribisha mama, mimi mtoto namtaka mama. Namtaka. Anakuwa kama vile anifanyia makusudi kwa sababu kila siku ananiambia nataka kuadapt mtoto, nataka kuadapt mtoto, kuadapt mtoto. Either ana nia zake na mambo yake, anataka kwenda kuniletea huko labda kazaa mtoto wake huko, mimi nije nifanye kazi ya kulelea watoto wa watu hapa.
Ah, mimi sijalisikia hilo swala la mtoto kuzaa huko. Sijalisikia kabisa. Na ninajua yule mwanangu lazima angeniambia. Lakini sikiliza mwanangu, toa wasiwasi. Umesikia? Mimi nitakaa na Carlos. Nitaongea naye na nitamchunguza vizuri sana. Nijue yeye lengo lake liko wapi. Lakini nahakikisha haya mambo yataisha. Sawa mwanangu? Ili ufuatishe yale mambo ya dokta.
Sawa mama.
Inawezekana Mwenyezi Mungu akakujalia.
Mama sawa, ila mimi na wasiwasi sana.
Toa wasiwasi wako. Hebu jaribu kutoa wasiwasi wako. Na misukosuko katika ndoa ipo mwanangu. Kinachotakiwa kuvumilia. Na wewe sasa hivi una hilo janga la kutafuta mtoto. Au hutaki mimi niwe na mjukuu nicheze naye? Nikija kama hivi hapa nacheza na mjukuu wangu, eh?
Mama nataka mama, sio kwamba sitaki. Yaani sio kwamba sitaki, nataka sana. Sijui, simuelewi mume wangu kwa sasa hivi. Yaani mambo anayofanya yamekuwa ni mapya kwangu. Huyu mtoto nitampata wapi? Mawazo tele kichwani. Nampata wapi mimi?
Basi mwanangu yataisha. Mimi ninachokushauri mwanangu, kuwa mvumilivu. Sawa?
Haya mama, lakini
Siri za familia.
Diana, vipi?
Shikamoo.
Marahaba. Unaumwa? Huyu cha kubimbi mwenzako yuko wapi?
Anko Sheila katoka muda. Muda kweli yani. Sisi yani kabla hata mimi nilikuwa naangalia TV mpaka nilikuwa na usingizi.
Mimi si niliwaambia kwamba nataka kuongea na nyinyi? Sasa inakuwaje? Nikitaka kuongea na nyinyi wawili, mmoja lazima awe ametoweka.
Mimi nilijua jioni sio saa hizi, ndio maana hata alivyotoka sikumkumbusha.
Diana mwanangu,
Be.
kitu gani kinaendelea kati ya dada yako na mke wa kaka yenu?
Kitu kinaendelea?
Ndio.
Sijui kama kuna chochote kinaendelea.
Hujui?
Kwani kuna nini?
Hajakwambia kitu chochote?
Hajaniambia chochote mimi.
Kweli?
Sasa anko mimi nikudanganya ili iweje jamani? Mimi hajaniambia chochote.
Sasa nikiangalia macho yako kama vile unajua kinachoendelea.
Anko jamani, mimi si nilikuwa nimelala hapa jamani.
Sio leo. Sio leo. Nakuuliza kama unajua.
Mimi sijui chochote. Yaani mimi ningekuwa najua kwa Mungu ningekwambia. Sijui chochote.
Mwanangu Diana, mimi naomba mjicontrol. Sawa? Basi nataka umwambie huyu Chakubimbi mwenzio jioni nataka niongee na nyinyi kuhusu tatizo analo yeye na mke wa kaka yenu.
Kwani anko kimetokea nini? Unajua mimi
Nataka muwe wote wawili alafu tuongee. Sawa?
sawa, nitamwambia.
Nataka tuyamalize kabisa utofauti wote. Alafu sasa tukae vizuri. Hivi Diana, wewe kama wewe huwezi kuwa upande wangu kunisaidia mimi nisiwe na stress yoyote kwa haya mambo yote haya yanayopita.
Sasa anko mimi hapa jamani nimefanya nini mwenzio? Hilo unaniambia mimi kwangu geni. Sijasikia chochote.
Hujafanya chochote. Lakini kushauriana Unajua busara hainunuliki. Unajua eh? Busara hainunuliki. Akikuchokoza mtu, kaa kimya, basi ni busara tosha. Akikutukana mtu, usimrudishie, basi ni busara tosha. Umenielewa eh? Ni kitu ambacho hakinunuliki, lakini ni cha thamani sana. Ukitumia vizuri ninachokuambia, utaenda vizuri maisha yako yote. Umenielewa?
Nakuelewa.
Hata anapokukosea sijui wewe na mambo yako yale sijui nini nini, wewe tumia busara, na nishakwambia busara ikoje, na ndo nachotaka kila mtoto awe na busara.
Nimekosa nini Mwenyezi Mungu mimi? Nimekosea nini Mungu? Yaani kila nachojaribu kufanya kwa maisha yangu nakwama. Kila nachojaribu kufanya nakwama. Kwenye biashara Mungu ndo kuseme, biashara zangu kila siku nakwama. Kila nikijaribu kuinuka, nikijaribu kujiinua kiuchumi nakwama. Mungu, nimekosea nini Mungu? Mungu, mimi mgeni wa nani? Mungu, naomba nisamehe. Mungu, naomba unitetee. Mungu, naumia, nateseka, nateseka mja wako. Naomba nisaidie, naomba nivushe, naomba nivushe, naomba nivushe, naomba nivushe. Mungu, naomba nisaidie, nishike mkono Baba, nishike mkono.
Hivi tunafanyaje?
Hata sijui, sielewi. Nywele. Nywele hizi. Napata mimi kuchoka kumsingizia yote ni wewe na Grace.
Jamani, si hatujamaliza kusuka, tukimaliza tunaokota hiyo minywele tunaenda kutupa nje.
Msikasukene nje huko.
Ah, we.
Alafu unajua yule mzee amekuja hapa. Yule mzee amekuja hapa.
Sasa tufanyeje?
Ha?
Tunafanyaje? Hela tuna?
Yaani mimi kiukweli nisiwafiche. Ukisikia simba kazidiwa na kula majani ndo mimi.
Wewe kila siku unazidiwa.
Nimesha danga mpaka nimechoka kusema ule ukweli, na bado naendelea, sijakata tamaa, lakini sina hela hata senti 5 sina. Hapa nilipo.
Wewe?
Bosi wangu kalamba pwani.
Ah ah.
Yaani mimi house girl ndo huwa ananifurahisha.
Sasa iko hivi. Sitoi kama nilivyosemaga hapo awali. Sina hela na hata ningekuwa nayo nisingetoa. Yaani hivyo, hata ningekuwa nayo nisingetoa.
Sababu ndani tusha, yani kila mtu anakaa tu kwamba fulani yupo, fulani yupo.
Alafu usipotoa.
Tusepe, kila mtu akajua na maisha yake, sasa tafanyaje?
Hiyo nzuri eh?
Mwangalie mdogo wako.
Yaani leo nina raha mwenzenu hataki.
Njoo tusaidizane kuwaza, sio unajifaragua hapa.
Ungejua. Yule mzee kashati ya timu hapa mapema hivi hapa, kesho hapa tunasepa. Ona kama unajichekesha chekesha utafikiri Bamedi kaona bia bure.
Sasa kinachofanya mnawaza. Yaani mmekaa hapo tafikiri sijui madude gani, changamkeni.
Ila utoto kazi.
Mimi mtoto.
Na huo ukubwa umepata lini?
Utaniamkia tu.
Nani akwamkie?
Nani akwamkie?
Nani akwamkie?
Eti?
Maskini wa Mungu, maskini Sandra wa watu. Anaona hapo Lucas anampenda, ana mapenzi ya dhati na yeye, kumbe hamna chochote. Yaani angejua kwamba mwanaume aliye naye ni nyoka, huko nyuma ashadanganya wanawake zaidi ya 10 kama yeye. Hata asingekuwa anakaa hivyo. Yaani namsikitikia. Hivi Lucas huyu sijui mimi ananitafuta nini? Sijui niwaponde mawe. Ngoja niokote hili jiwe hapa chini. Lakini jiwe nalo mbona dogo haliwatoshi? Ngoja nichukue jingine na mkoa nalo kwenye kichwa nakwambia. Mpaka atanijua mimi ndio Kelly. Mimi sishindi kitu. Lakini kwa nini Lucas anafanya haya mambo? Kwa nini aheshimu taaluma yake? Yaani kuna watu wengine bwana sijui wanazaliwa kwa ajili ya kutesa mioyo za watu wenzao. Lucas, Lucas. Nilikuwa nakuona mtu ukasababisha nikamchukia mpaka ndugu yangu kwa ajili yako. Lazima nilipize kisasi. Na nakuahidi niko hapa kwako, unijui mimi ni nani. Lakini sija kwamba na mapenzi na wewe. Nitakuonyesha. Utajua kwamba Kelly sio mwanamke wa mchezo, wala sipo kwa ajili ya kutaniwa. Na mimi ni mwanamke ambaye sitetereki. Japokuwa unahisi kwamba kuna yangu unayoyafahamu, lakini Lucas unifahamu. Umjui Kelly unayecheza naye ni Kelly wa aina gani, wala ni Kelly wa namna gani. Na kuahidi nitakukomesha. Na wewe Dr. Sandra, nakuonea huruma sana, tena nakusikitikia. Saizi unafurahi na kucheka hapo, unaona kwamba unafaidi, lakini mwisho wako naamini kwamba utafika. Utanijua mimi ni nani na utajua rangi yangu kwamba mimi Kelly ni mtu wa namna gani na niko vipi, na nikiamua la kwangu hakuna kinachoshindikana. Sandra na Lucas wote kwa pamoja.
Nani akuamkie wewe?
Eti?
We.
Tamkia leo Sam. Staki.
Shoga yangu.
Shoga yangu ndio.
Lisa, shikamoo.
Uwe naye.
Tulia, tabu kiboko sina haja nayo. Nda vipi? Niamkie.
Shikamoo Lisa kwa kweli.
Marhaba dadangu. Nakuja kwako Big Grace. Maana nalitamanigi logo. Sasa leo nataka uniambie hivi, Lisa una mguu wa bia kuliko mimi.
Yaani ndugu yangu, yani una vyote yani.
Mama. Lisa ndo anakutesa hivi hivyo.
Tabu kiboko, sina tabu na wewe. Nakuja kwako wewe.
Lisa usinifanyie hivyo mdogo wangu.
Call me Sasha.
Call me Sasha.
Sasa nataka useme hivi, sema Lisa una mshepo mkubwa kuliko mimi.
Mungu, Lisa mimi sitaki dhambi za kununua. Leo shepu umenitoa wapi?
Unaharibu.
Basi mdogo wangu shepu una shepu wewe, una shepu Kim Kardashian akasome.
Yaani leo raha jamani. Wewe. Sasa iko cha mtoto. Nachoambia hapa nataka mkajiandae, mnajua mpendeze, msitie aibu. Yaani leo mimi ndio bosi mtoto.
Jamani, usijali.
Yangu.
Bosi Lisa Shaka. Bosi kichefchef, nataka mjiandae.
Usijali. Lipa kwanza kodi ya nyumba.
Lisa midevu.
Kodi ya nyumba na
Kodi ya nyumba mama.
Wewe kodi baadaye.
Naombeni jiandaeni, alafu kifuatacho.
Kodi ya nyumba wapi?
Hi beautiful mama.
Poa.
Naweza kaa?
Karibu kae.
Asante sana. I'm not sure but unanikumbuka?
Hapana, wala sikufahamu, ndo kwanza nafikiri sijui nakuona leo.
Hebu nikukumbushe kitu. Unakumbuka kuna siku nilikuwa mgawani, kulikuwa na jamaa fulani hapo You guys were having a conflict yani. Kama ilikuwa mmebishana sijui nini. Do you remember? Nikakuja nikakusalimia. Unaweza kumbuka?
Kuwa na mtu kwamba niligombana naye mgawani ni kweli, lakini kwamba kuna mtu kama wewe alikuja mbele yangu, kumbukumbu zangu hazina.
Okay, anyway, ni sawa maanake hiyo siku ilikuwa kwa conflict sana, so mimi naitwa Louis. Nimefurahi kukuona hapa tena. Nilikuwa nimekaa pale kwa counter nikasema acha nikuje nikusalimie. Naitwa Louis, ni mwanabiashara natoka Kenya. I travel a lot yani from Kenya, Uganda, Tanzania, the UK and stuff like that. Tangu nikuone hiyo siku nimetamani kukuona tena na leo nimeshukuru kukuona na ningependa kukufahamu. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Wow, Diana, una jina zuri. Jina lako ni miongoni mwa majina mazuri sana yamewahi kutokea duniani.
Asante.
Anyway, mi ni mfanyi biashara kama nilivyokuambia na nimekaa Tanzania for a while na sina company usually, so ningependa kama hutajali unipeleke sehemu tofauti tofauti, unijulishe watu tofauti tofauti hapa na pale. If you don't mind that is.
Inawezekana, lakini pia inaweza isiwezekane kwa sababu mimi sio mtu wa kutembea tembea sana. Kwa hiyo maeneo mengi ya watu kumtembeza mtu akaenjoy siyafahamu. Hata sijui hapo naweza nikakusaidiaje.
Basi naomba kitu kimoja if you don't mind. Labda nipate namba yako tafadhali. Okay, najua labda unanifikiria vibaya ama unafikiria mimi ni mtu mbaya, lakini sio, wala sio hivyo. Nataka tu namba yako nikujue vizuri, to communicate, labda unipeleke hizo places zile unavyojua. Simple, just that, if you don't mind. Tafadhali. Oh, thank you. Asante sana. Diana, wewe ni mzuri. Okay, asante sana. Wacha ni save Princess Diana.
Simu yako unaweza ukasave vote unavyojisikia.
Na yani hii nyumba haijapata mwanamke, sikudanganyi, true story. Mimi si mkora mkora.
Yule kaka tunafahamiana muda mrefu, lakini kuna mambo ambayo amenifanyia yeye ndo sababu ya mimi ndoa yangu kuvurugika.
Mimi nilikuwa nina ombi, lakini naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukera, kama nitakukwaza.
Taratibu basi nijue.
Naomba mueleze, yani hujui.
We mwanamke, sio nyamaze basi kwanza.
Hey. Nitamnyoa nywele zake zote, nitamkatakata vipande hapo kwenye mnywe supu. Naomba uondoke.
Subiri basi kwanza. Shida ni nini wifi?
Ninahitaji unijibu. Umetoka wapi na ulimuaga nani?
Kulikuwa kuna mkesha mahubiri baba.
Hebu toa hiyo kofia.
Baba, hii kitu ni serious. Sasa hivi mimi hata mke wangu sijui ameondoka kwa hasira, sijui amekwenda wapi.